Utajuaje rafiki ambaye anakufaa? Ni kweli kwamba tunahitaji marafiki wanaoweza kuambatana na sisi katika malengo yetu na katika kutusaidia kufanikisha ndoto tulizonazo. Lakini utajuaje? Kwa ni muhimu sana kujua kwamba kuna vigezo ambavyo unaweza kuvitumia ukasema huyu ni mtu ambaye naweza nikamuita rafiki na akanifaa na nikatembea naye kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna vigezo vitano ambavyo unaweza ukaviangalia na kuvitumia kuanzia leo kuvikagua na kukagua marafiki zako ili vikusaidie kwenda kule ambako unataka. Kigezo cha kwanza kabisa tunaita reciprocity. Reciprocity ni kanuni ya urafiki ambayo tunaita give and take. Katika kanuni tunasema you give and you take. Kanuni hii katika urafiki tunasema kwamba unachotakiwa kukiangalia cha kwanza ni kwamba urafiki hautakiwi upande mmoja. Lazima ubalance pande zote mbili. Kuna kitu ambacho wewe unatoa na kuna kitu ambacho wewe unakipokea. Na rafiki yako pia kuna kitu ambacho anakipokea kutoka kwako, lakini kuna kitu ambacho anakitoa kwake kukileta kwako. Ukiona urafiki unakosa kitu kinaitwa reciprocity, kwa maneno mengine upande mmoja tu ndio unatoa na upande mmoja unapokea, hapa tunasema imevunjwa kanuni muhimu sana ya urafiki. Kwa hiyo unaposema kwamba huyu ni mtu ananifaa, huyu naweza nikawa ni rafiki yangu au unamuita rafiki yangu, mojawapo kitu cha kuangalia ni kuwa na two way relationship, kwamba una reciprocity, kwa maana unatoa na pia unapokea. Ikitokea inafanyika upande mmoja tu, kwamba upande mmoja tu ndio unatoa na mwingine unapokea, tunasema hapo inatengeneza kitu kibaya katika urafiki. Kwa hiyo mtu yote ambaye afit katika hii reciprocity, maana yake anashindwa au anapoteza sifa ya kuitwa rafiki. Kitu cha pili ambacho nakiangalia ni kwamba hao marafiki they can keep you accountable. Urafiki haimaanishi tu kukaa pamoja au kufurahia maisha tu pamoja. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe na msaada kutoka kwako kwenda kwa yule rafiki yako na kutoka kwa rafiki yako kuja kwako. Na kitu muhimu sana kimojawapo au component muhimu sana kwenye urafiki ni kitu kinaitwa accountability pia. Namna gani anaweza kukusaidia? Sio lazima iwe formal kwamba lazima kwamba mnakaa na kuuliza maswali umefanya nini, hapana. Lakini urafiki lazima uhusishe, kwa sababu moja ya kitu muhimu kabisa katika urafiki ni kujua wewe unaenda wapi na rafiki yako anakwenda wapi. Kwa hiyo mtu wa muhimu sana katika watu wengi unaokuwa nao kwenye maisha ni rafiki ambaye anajua unaelekea wapi na anaweza kukufanya ukawa accountable kwa malengo ulionayo, kwa mipango ulionayo. Lakini si hivyo tu, akakufanya uwe accountable kwa tabia mbalimbali ambazo unazo kwenye maisha yako. Ziko tabia ambazo kwa kweli zinakurudisha nyuma, zinakusababisha usifanikiwe. Ukiwa na rafiki ambaye pamoja na mambo yote mabaya unayofanya, changamoto za kitabia ulizonazo, anakaa tu kimya, hawi msaada katika kukuonya, katika kukuambia hiki sio sawa, maana tunasema pengine huyo hastahili kabisa kwa rafiki yako. Rafiki yako ni yule ambaye anatamani uwe bora kuliko ulivyokuwa jana. Na njia mojawapo kufanya uwe bora kuliko ulivyokuwa jana ni kukufanya uwe accountable kwa vitu mbalimbali ambavyo ulisema utafanya, lakini pia kwa tabia ambazo zinaweza kusaidia zaidi kufanikiwa zaidi au kuziacha ili uweze kufanikiwa zaidi. Kigezo cha tatu ambacho nakiangalia ni kuwa dependable. Hiki ni kigezo muhimu sana kwamba hivi nikikuuliza wale unaowaita marafiki zako, ukiwa na shida, ukiwa na changamoto, ni wangapi ambao unaweza ukawapigia simu hata saa 8 usiku na ukaamini kwamba wanaweza kupokea simu yako na wanaweza kuhangaika kukusaidia? Ni wangapi katika listi yako? Jaribu kuangalia. Unaweza ukawa na watu wengi kwenye simu yako, lakini sio wote marafiki zako. Ni wachache sana ambao unaweza kukuta unaweza ukawa depend, ni wale unaweza wakawa dependable kwenye maisha yako. Sasa wale ambao unaweza you can count on them, wale ambao unaweza wakawa dependable kwenye maisha yako, hao ndio tunasema wana fit kwa marafiki zako. Kwa hiyo ni kigezo muhimu sana. Angalia, je, ni wangapi you can count on them? Ni wangapi ambao wanaweza, they can stand for you, wanaweza wakasimama kwa niaba yako. Hivi kweli wewe leo ukipata changamoto kubwa sana, pengine ukapata aibu kubwa sana, ukapoteza ulichonacho, ukaingia katika matatizo, ni marafiki wangapi ambao wanaweza kukusaidia? Niliona mtu mmoja alikuwa anasema siku moja kwamba aliamua kuacha kuwapigia simu watu ambao anawafahamu, ambao walikuwa anawasiliana nao, aliamua kuacha kuwatumia message. Kilichotokea baada ya muda mfupi, wote nao pia wakaacha kumtafuta. Kwa nini? Kuna watu wengi ambao unaweza ukawahesabu kama ni marafiki zako, kumbe kweli si marafiki zako kama unavyofikiria. Jaribu kujiuliza, ni wangapi kwenye orodha yako ya simu yako ambao ni dependable? Unaweza ukawa na shida wakati wote na ukawapigia na ukajua kabisa watakusaidia au watafanya bidii ya kukusaidia. Kigezo cha nne ambacho unaweza kutumia ni mtu ambaye tunamuita ni cheerleader. Rafiki yako ni cheerleader, ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yako, ni mtu ambaye anatamani kukuona ukifika mbali. Ni wangapi unao waliokuzunguka? Wengine unawaita marafiki, uko nao kazini, unafanya nao biashara, pengine majirani zako, lakini je, ni wangapi ambao ni cheerleader kwenye success yako? Wangapi wanatamani kukuona ukifanikiwa? Wangapi ambao ukifanikiwa hata kidogo they can shout on the top of the mountain? Wanakaa wanasema kwa kweli nafurahia mafanikio yako, wanazungumza mazuri kuhusiana na wewe. Ni wangapi wa namna hiyo ambao ulionao? Wengi unakuta wakati mwingine unawaita marafiki, lakini wanaogopa kufanya mafanikio yako, hawapendi mafanikio yako, wana wivu wa kimya kimya. Ni wachache sana ambao utawakuta wanafurahia sana mafanikio yako, na hii lazima iwe ni ile genuine. Hebu jaribu kujiuliza, ni wangapi ambapo siku ulipofanikiwa, ulipopiga hatua, walifurahia sana na wakashangilia sana kwenye mafanikio ulionayo. Mtu wa namna hiyo ndio ambaye anapaswa kuita rafiki na kusogezwa karibu katika maisha yako. Na kigezo cha tano ambacho unaweza ukakitumia kuchagua rafiki, tunasema ni wale ambao unaweza ukaexpress your vulnerability. Unajua kila mtu katika maisha yake ana yale maeneo ambayo ana udhaifu nayo, ana yale maeneo ambayo mtu mwingine anaweza asiyajue, ni maeneo ambayo tunayaficha, tunataka tu yawe kwetu wenyewe. Kuna mapito tunayapitia au changamoto tunazipitia ambazo kwa kweli tusingependa watu wengine wazifahamu in public. Sasa rafiki ni yule mtu ambaye ukiwa katika hali hiyo unaweza ukaenda kwake na ukawa wazi kabisa, ukamweleza, ukamwambia, ukamuonyesha, ukamwambia udhaifu wako, ukamwambia ulivyofeli, ukamwambia ulivyoboronga, na usijisikie kuhukumiwa unapoongea naye. Sasa watu wengi unakuta wanasema ni rafiki yangu, lakini ukweli ni kwamba ukipata shida, na hii ni pointi muhimu sana, ukitaka kujua kwamba huyu ni rafiki yako wa karibu, jiulize siku ambapo una kitu ambacho usingependa mtu mwingine akijue, pengine usingependa kwa sababu pengine kitaleta aibu au pengine ni kibaya na vitu kama hivyo. Je, unaye mtu ambaye una ujasiri wa kwenda kuongea naye na ukamwambia changamoto zako za kimaisha za ndani ambazo unapitia? Ukiona una mtu wa hivyo ambaye unaweza kuwa free kuongea naye, maanake pengine bado hujapata rafiki. Wewe una watu tu ambao unajuana nao. Hivi ni vigezo vitano ambavyo unaweza kuvitumia kupata rafiki anayekufaa. Ningependa uniambie, uniandikie kwenye comment pia. Je, wewe katika watu wanaokuzunguka unafikiri una marafiki ambao wana sifa hizi nilizozieleza? Kama kuna yote ambaye ana sifa yote kati ya hizi, ningependa uniandikie experience yako hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza zaidi tunapoendelea kutengeneza na kujenga mtandao wa marafiki. See you at the top.